Hai, basi leo tena kujifunza jinsi ya kufanya computer troubleshooting. Leo nimekutana na tatizo hapo. Hili tatizo nimekutana nalo serious hapo. Kwa hiyo nataka ni solve huku na rekodi. Kwa hapa keyboard yangu leo imeamka iko mbovu leo. I type baadhi ya vitu hapo. Ningetaka kuandika na A hapo inagoma, Q ngapi zinagoma hizo. Hapo inaandika herufi chache sana. Unaona M na P hizo ndo zinakubali, O, I hazikubali herufi kama A nikiminya na goma, S inagoma, L, K, H, hiyo H imekubali. Kwa hiyo nataka nikafanya troubleshooting ya hicho kitu hicho. Maana troubleshooting kwenda kusolve matatizo kama hayo yanatokea kwenye computer hapo. Sasa kwa nini inagoma? Kwa hiyo cha kufanya hapo kwa alternative, maana hapa nimefail ku upload hichi kipindi YouTube. Kwa hiyo nataka nikiupload hichi kipindi hapo. Sasa kutype inashindikana hapo, siwezi nikakiupload bila kuandika jina. Siwezi nikaandika jina la ajabu. Sasa inabidi nifanye alternative kabla sijaenda kuifungua sasa. Ake ili MB zangu zisiende hapo, maana kuna MB kama hapo zimeenda za kutosha. Unaona ime finish kufanya processing hapo. Kwa hiyo acha ni minimize hapo, afu niende nikatafute solution sasa. Solution hapa, tume go to menu, setting, project. Hapa sielewi niende wapi. Setting, unaweza uka comment hapo chini unisaidie hapo. Utana language permission na later magnifier constructor. Kienda hapa nadhani ninapata kwenye hizi access hapa ipo. Sasa hata kusearch nashindwa. Kwa hiyo ingekuwa ni kusearch ningesearch tu hapa on screen keyboard. Kwa hiyo nitaenda construct inaleta, enda kutafuta hapo, nishushe chini hapo, hiyo hapo na nimepata keyboard hicho. Yes. Use sticky keyboard imetokea hapo. Use so fanya hapa na tukaenda kufanya hapo. Hii hapa solution. So unaona hapa. So place the window lock key, window plus control plus O to turn the. Kwa hiyo hapa, kwa hiyo hii hapa ndo nitakachoenda kuiminya hapo. Kwa hiyo nimezani nimepata solution. Window control O, window control O, window control O. Wow, hii hapa. Nadhani kazi yangu ya YouTube naenda na upload sasa hivi. Nitaandika hapo jina kama kawaida, caps lock ni kucapitalize letters. Nitaandika hapo introduction, introduce introduction, tukaandika Kiswahili, utangulizi, utangulizi ka T K U T G. Inatokea hapo. Nishamaliza. Kachoenda kukifanya sasa hizi Ni iko hapo chini. Nitaenda kufanya hapo na upload na kwa description hizo sticky note. Yes, I'm free to type it. I want to type sticky note. So, hiki ni kidude ambacho ni kistika kwa ajili ya kuandikia maandishi hapo. Kama kuna maelezo yako unataka umwachie mtu kwenye desktop yako, unatumia hiyo sticky note. Labda kama kuna maelezo hapa naweza nikayaongeza hapo kwamba namba ya simu ni 07 au password. Yes. Ni kuonyesha hapo mfano. Yes. Is kwa hiyo hapo inakuwa inakaa hapo, yanajisave maandishi na mtu akiwasha akizima kompyuta anaikuta. Kwa ni kitu ambacho kinatumika kuja kuhifadhia na ndia maelekezo kwenye kompyuta kama vile vistika tu vya kawaida wanavyouza stationery. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimehifadhi hapo ili nisumbuke sumbuke kuyaandika kila siku. Nataka ni select yote, kwa nitaminya control, nitaizima control, nitaminya A ina select, nitaminya control C ina copy, nitaminya hapo kwa paste hapo, nitaminya control V ina paste. Oh. Nimesha paste hayo hapo. Si unaona? Kwa hiyo ndio alternative kama una mouse tu. Kwa kama una mouse tu unaweza kutumia kompyuta tu hadi ikafika. No, I'm not made it for kids. Next. Let me add. Let me add this one. Kwa hiyo jinsi ya kufanya troubleshooting kwa tatizo kama hilo. Nikawa nikikutana na tatizo lingine lolote nitakuwa najaribu kuwashirikisha muone jinsi tunavyotatua matatizo. Hiyo ndo troubleshooting ya matatizo. Kwa hapo tunajaribu ku ya solve. Hiyo inachukua muda mrefu sana. Discard changes. Let me put visibility hapo sababu process ishamaliza hapa, afu natumia wifi hapo. Unaona hapa kidogo mtandao unashuka shuka. Kwa hiyo internet publish tu. Unaona kama mtandao kadogo afu kwa imeshamaliza kuprocess hapo. Kwa hiyo hapo hiyo video nadhani ukiingia YouTube unaikuta. Nadhani kama hujaiona basi uiangalie hiyo video mapema. Kwa hiyo hiyo video ya utangulizi katika utengenezaji wa kompyuta, hapo tulikuwa tunaelekezea mambo ya computer repairing. Kwa hapa tuko kwenye mambo ya kompyuta, kwenye computer troubleshooting. Lakini huku kwenye hii clip hii hapa tulikuwa tunaelezea computer repairing. Kwa hiyo hii ni jinsi ya kufanya computer troubleshooting kwa upande wa keyboard hapo. Mimi leo keyboard ilinisumbua kwa tatizo kama hilo. Oh, asanteni na tutakutana kipindi kijacho. Hii hapa video itaendelea hapo sababu ya mtandao hapo. Kwa tuweze tukaisubiria yenyewe wakati kwa ihusiki. Tatizo letu silikuwa ni keyboard, na keyboard ilikuwa tumeshaipata, na sasa mambo yangu mengine naweza nikaendelea kuyafanya. Asanteni kwa elimu.